Kigogo cha Bucha.
E bwana, kama kawaida, mimi ni Chief Maktaba nayekuletea kipindi kutoka Advance TV. Kipindi hewani ni Kigogo cha Bucha. Leo kimemkamata jamaa mmoja hivi. Ye mwenyewe atapiga kelele kama unavyojua ni Leala. Usikae mbali. Mambo vipi bro?
Mambo fresh bro.
Shwari kabisa.
Kama kawaida.
Wanakuita nani?
Waniita Fula Boy.
Fula Boy. Unajua maana ya fula wewe? Ushai kumuona mtu akiwa amefula? Mwenyewe ndio huyo hapa huyo mwenye hilo neno. Kwa nini uliitwa Fula?
Ya mtu wa kurubati yani. Sina ya
Yaani cool bat. Kwa nini unapenda kuwa hivyo?
mimi napenda kuwa serious na mambo yangu.
Lakini nasikia watoto wa kike ili wakupende uwe mcheshi mcheshi. Hiyo staili yako huoni kama unawapoteza hivi?
In short kwamba sio hivyo unavyoamini mimi. Tiko uwe serious na mambo yako na wao pia wata show love kwako.
Okay. Wewe ni unajishughulisha na nini?
Mimi najishughulisha na masuala ya video library.
Video library. Sasa hivi naona kuna mashindano makubwa sana kupitia tasnia ya sanaa katika upande wa uigizaji mpaka nyinyi mnawauzia watu mitaani. Katika upatikanaji wake hizo kazi za Kitanzania na zile ambazo zinatoka nje ya nchi, kupi kuna ugumu kati ya hizo? Kati ya.
Mimi naona kwa upande wangu kidogo kumekuwa na changamoto kwa movie za nje. Tofauti na movie za ndani. Kwa movie za ndani kidogo watu wameimprove yani pakubwa sana yani. Ukiangalia sasa hivi kuna ma YouTube, umeona yani kwamba kuna mitandao kibao ambayo ipo. Unaweza ukaingia tu uka download ukaipata movie yako ya ndani, ila movie za nje kidogo linki zake zinakopo zimejificha sana, ni haziko official yani moja kwa moja mpaka uzipekue mpekuzi sana.
Kwa hiyo lazima muende kwa ma DJ wale ambao wanatafsiri ndio uenda mkazipata.
In short ndio hivyo. Kwa sababu lazima uende kwa ma DJs ambao wao ndo wahusika wakuu ambao wanatusambazia sisi hapa. Umeona huwa kwamba mara nyingi wanaweza kwa kufikishia mpaka pale ulipo, au wewe ukawafuata pale walipo. Ila sisi wafanyabiashara wadogo wadogo tunawafuata walipo.
Okay. Bwana Fula, changamoto ya biashara huwa hazikosekani. Lakini ni changamoto ipi ambayo wewe ilikupiga wakati unaanza biashara ukawa umekufa moyo kwamba hii biashara naachana nayo?
In short changamoto ni nyingi sana katika biashara hiyo ya video library. Na moja ya biashara kwa sababu sisi tumeanza kipindi cha CD. Umeona, kipindi cha CD. Kipindi cha CD bwana, sisi wengine tulikuwa tunatumia labda unakuta tuna deki tu, tuna televisheni. Umeona, sasa zile CD ambazo tunawakodisha wale wateja wetu huwa zikienda hazirudi. Umeona, changamoto nyingine ya sasa kwenye masuala ya nani flash. Kwenye masuala ya flash unaweza kukuta labda kaja mteja flash yake ni mbovu. Umeona, akataka kuingiza kitu chochote lakini unakuta kile kitu hakiingii, ukimuelekeza na kwambia umemharibia flash yake. Changamoto zipo nyingi lakini hivyo hivyo tunajitahidi kwenye biashara.
Ndio mambo. Wanasema hivi,